300 bado ni one term. One term. Hakuna raundi inasemaje?
One term hapo.
One term.
One term.
So tatu masaa 5.
One term.
Kumbavu zenu. Uliona wapi wewe? Na venye mmetukalisha huku. So tatu. Ai, na tuambia aje?
Sima. Uliona wapi?
So tatu. Ai, aje, waambie bana.
So tatu, so tatu.
So tatu.
Kutoka asubuhi saa 2.
Hey, One term.
One term. One term.
Ground.
I am Safara Gathimiti, bringing you facts you can trust, stories that matter, and news that shapes our nation. From Kenya to Africa to the world, we go beyond the headlines to give you the full picture. Kenya 360 News. News from every angle.
Hello guys, welcome back to Kenya 360 News and we are always beyond the headlines. Na tuko na nani hapa?
Tuko na Karuruma Reports hapa hivi. Bana jo.
Unaona vile Simba Arati inakuambia anamuliko.
Nimeona venye mambo inachemka. Nimeona venye mambo inachemka man.
Pale Kisii watu wacheki.
Pale Kisii mambo imekuwa red hot.
Yaani wameamua kupiga Simba Arati na mawe vijana man.
Mbaya, si hadi wamechoma hadi gari.
Gen Z.
Hadi gari imetiliwa moto.
Na hiyo gari yenye imechomwa, hiyo gari yenye imechomwa inasemekana ni gari ya goons wenye walikuwa ndio interrupt Matiang'i.
Iko ya Simba Arati.
Na sasa unajua hao watu wenye walikuwa hapo, hao wenye wanachomea gari ni kikundi bado ya Simba Arati.
Simba Arati.
Na inasemekana ni goons walikuwa ndio wa interrupt akina Matiang'i.
Oh, nimeelewa. Sasa hawa ni goons wa Simba Arati walikuwa wametumwa.
Magoons. Unajua vile unaona Gachagua akienda mahali, unaona kuna goons wanakuwa wametumwa wanaenda kuinterrupt.
Anatuma goons. Wanakuja kuharibu mkutano.
Wanakuja na marungu. So hawa watu kwa hiyo Probox mbona ikichomwa ni goons walikuwa wametumwa na marungu.
Wakuja waharibie nani Matiang'i.
Wakuja kumbe hawajui Kisii ni ya Matiang'i.
Kisii, unajua by the way, Kisii na kweli imesikia Matiang'i sana.
Kisii ndio Matiang'i ndio kubonga ndio president.
Huko ndio hiyo sasa ndio ground ya Matiang'i. Huko ukijaribu kusema Matiang'i ni mbaya, unamaliziwa hapo hapo.
Sasa vita imetokea vile Simba Arati mpaka amefunga stadium. Alikuwa amesema stadium ifungwe akina Matiang'i na Gachagua wasiingie.
wasiingie
Unaona? Raia kusikia ati Matiang'i aingie pale na niye president wa Wa Kisii wakatokwa na wazimu.
Wa Kisii.
Kwanza ni kusema one term, one term, one term.
One term.
Kuna wimbo moja alikuwa anaimba ya Kikisii wakiongelelea Simba Arati na hiyo Mkisii akiweza kukutranslate hiyo wimbo, unasikia hiyo wimbo walikuwa wanatusi Simba Arati. Ni kumaanisha wataki Simba Arati.
Hawataki Simba Arati.
Unaona? So sasa Si Simba Arati ndio governor wa Kisii.
Na Simba Arati anakuwa governor ama? Ni governor wa Kisii.
Na kwa upande wa UDA.
Oh, hapo sasa ndio gori inaingilia.
Na unaona sasa kule Kisii hawayuko UDA. Wale ni Si unaona ni kule ni one term na Matiang'i uliona alitoaga chama yake kule.
Kule ni one term.
Unaona? So Matiang'i sasa nakwambia vita yenye wako nayo na Simba Arati ni vita moja mbaya sana.
Hiyo nayo ni mbaya. Ukiona hadi magari zimeanza kuchomwa. Sijui sasa mtu kama Simba Arati huko hawezi sikika.
Sasa unajua Simba Arati anaona juu ni governor, anaweza simamisha.
Ati sasa ako na hiyo authority.
Kitu kingine tena imestua watu. Gachagua alikuwa amekatazwa bado kuingia kule. Unaona? Gachagua alikuwa amekatazwa kuingia Kisii. Simba Arati alikuwa amempea warning asikanyange wapi?
Asikanyange Kisii.
Lakini hata kitu yenye inastua sasa Simba Arati. Simba Arati hata asikikani kama vile Gachagua anasikikana pale.
Wa, na ni yeye governor.
Na ni yeye governor.
Hii nayo ni mbaya juu. Juu bado pia nilisikia pia Matiang'i akisema aje. 2027 lazima asimame. Juu kama time alikuwa kwa hii cheo ya kunini mitihani ya shule haikuibiwa. Kura zitaibiwa aje akiwa?
Alisema
Alisema lazima asimame na kura hazitaibiwa kama yeye atakuwa. Juu time alikuwa anasimamilia mitihani haikuwa ibiwa.
Kura ndizo zitaibiwa akiwa.
By the way, Matiang'i manze naye amepea Ruto warning nyingine kali sana. Unajua ameambia Ruto aje? Yeye wakati wa mtihani ndiye alisimamilia mtihani, na kitambo mtihani ilikuwa ikiibiwa. Na vile aliingia kwa mtihani, mitihani haikuibiwa.
Haikuibiwa.
So hivyo ndivyo amesema tu atakuwa strict kwa hizi kura Za 2027 hakuna kuibiwa.
kwa hizi kura za 2027.
Unaona? Amesema hakuna kuibiwa.
Na unajua bado, Unajua mtu kaa Gachagua ni mjanja. Hapo ashapata power ingine. Ashateka mpaka watu wa Kisii sasa.
Wa?
Juu Matiang'i anasikika, Matiang'i anasikikaga sana Kisii.
Kisii ni one term, eh?
Sana, wanamtambua. Sasa jue Matiang'i ako side ya Gachagua na Gachagua bado ako na watu wake wa mlima. So ni hizo bado ni kura zinaongezeka akicombine hao wote.
Alafu sasa wacha sasa nikwambie, Timu inaenda kushikana.
Itakuwa fire.
Kuna hii timu ya Sifuna.
Kuna timu ya Sifuna.
Na Sifuna wanasema ni one term, unaona? Sifuna ni Mluhya.
Sifuna ni Mluhya.
Hiyo ni one term. Huyu mwingine atukujie na one term anaitwa nani? Matiang'i kuja na one term.
Matiang'i na yeye ako na one term.
Gachagua kuja na one term.
Gachagua one term.
Ruto atakuwa amebakisha kaunti gani na gani? Uone sasa Ruto.
Niambie, hebu sasa piga picha. Matiang'i, Gachagua, Sifuna wameshikana. Hawa watu tamu watapata kitu kweli?
Mimi nakwambia.
Hawawezi pata.
Nakwambia tutam, na ndio unaona saizi Ruto ako na wasiwasi mkubwa na anakataza zile political rallies Zisifanyike.
zifanyike. Juu anajua ataharibiwa, hata nini watu watatoka kwa Ruto, watatoka kwa tutam.
Sasa ndio unaona sasa Ndio hataki hizo mikutano.
Ndiposa hataki hizo mikutano.
Na ndio unaona sasa anatumia watu kama kina Simba Arati wakataza akina Gachagua, akina Matiang'i wasiingie pale kama Kisii Stadium. Lakini watu wa Kisii wamepiga vile sasa huyo jamaa amekuja ati kuambia ati oh, tulieni Matiang'i asikuje.
Na sasa kitu ingine
Amepigwa na mawe.
Na sasa unajua kitu kingine Ruto wajui, hafai kuharibu hizi mikutano. Juu the moment anatuma hao watu waende waharibu, ndio wanaendelea kupendwa kabisa. One time ndio wanaendelea Akidhani anaharibu ati ndio apendwe, anajipata anajiharibia kabisa.
kupendwa. Lakini wewe Wewe nikikuuliza, unaona kama one term siku ya uchaguzi wataweza two term ama wataenda nyumbani?
Anafaa tu achane nao. We ukiangalia tu hapa, wewe kama mtu mjanja, hizi timu za one term ziko na kapawa fulani, ziko na nguvu. Ziko na nguvu fulani. Two term sioni kama itatomboa.
Kwa nini?
Haiwezi toboa.
Kwa nini?
Juu hawa watu wako na ground. Na ground ndio kura. Ukiangalia hizi mikutano za one term zenye zinawekwa kila mahali, zinawekwa. Watu wote wanalia one term. Na umesikia bado Matiang'i amesema kura hazitaibiwa. Atakuwa keen. Hiyo ni kumaanisha unaona hii two term hata wajaribu kuiba aje, hawawezi, hawataweza. Mimi naona 2027 wacha tu warudi tu nyumbani vizuri, Roho safi tu wakubali.
Roho safi.
Wakubali tu wameshindwa.
Lakini wacha na mimi nikuambie brother, Ruto hata yeye si mtu cheap vile watu wanafikiria.
Sikatai.
Kitu ya kwanza angalia mtu kama Suluhu Hassan. Suluhu Hassan alikuwa mama na watu walikuwa wamejaribu kumwangusha, Gen Z ilijaribu kumpinga pale Tanzania, lakini hawakuweza.
Hawakuweza kumwangusha.
Unaona hawakuweza kumwangusha. Kuna mtu mwingine Yoweri Museveni wa Uganda. Yoweri alijaribu kuangushwa na Bobi Wine. Unajua Bobi Wine alikuwa kama sasa vile tunaona Sifuna na vile tunaona Gachagua, unaona? Hao watu ni watu wako na followers. Pia Bobi Wine alikuwa na followers kubwa sana pale Uganda. Lakini wakati wa kura hata tujui ni nini ili happen. Bobi Wine hata sasa hatujui kwenye hapo.
Watu wacha nikwambie kitu moja.
Na Bobi Wine akashindwa.
Unaona kitu yenye inafanya ikuwe ngumu ni juu huyu mtu ako kwa hiyo kiti saa hii na miaka yake haijaisha bado. Hapo ako na power. But hiyo time itakuwa ni uchaguzi. Na kitu moja kama ulifuatilia, Gen Z walisema wanachukua kura. Saa hii Gen Z wote namba kubwa yenye iko saa hii wako na hizo ma ID na nini na nini, watachukua hizo kura. Hata Gen Z si ati wamefurahia, lazima wanasema one term. Sasa sema sasa Ruto watumie kifua. Na ujue bado akitumia kifua kitanuka.
Kwa nini?
Kitanuka. Akiamua ati kuja kuleta ujanja ya kuiba kura, mambo itachemuka.
Kwa nini? Kwa nini?
Kutazuka vita haijawahi onekana. Ujue sasa kutakuwa na vita ya maGen Z, bado watazusha. One term.
Matiang'i ako pale, ako ready hakuna
Matiang'i ako pale na watu wake, Sifuna ndiye huyo. Kitanuka.
Lakini wewe unafikiria Ruto ni mchache, hata Ruto si mchache.
Sikatai, si mchache kwa kichere, Kichere ako nayo.
Ruto si mchache brother. Kichele iko pale.
Sasa kichere iko. Sasa watu walipwe vichwa na kichere. But nilisikia watu wakisema aje, Saa hii tunataka tukule pesa. Ikifika ni pale kwa box tunamtoa.
Kabisa.
Saa hii juu watu walichanuka. Saa hii hata uletewe pesa hapa utakataa.
Lazima utamenja.
Si utasema tuta, juu uko chini.
Lazima utamenja, lazima utamenja.
Lakini juu ile siku ya kura ni wewe unachaguana, si ati Ruto atakuwa hapo amekusimamilia umchague. Si wewe ndio unaenda unamwangusha, unaweka one term.
Yenyewe mazee guys mazee. So nakwambia pale sasa hii Kisii mambo imechemka pale Kisii. Kuna vita ya UDA na vita ya one term. Kuna vita ya two term na kuna vita ya one term na two term. Lakini pale Kisii saa hizi Simba Arati juu ni mtu ya two term amechapwa kichapo cha mbwa msikitini.
Baya.
Nakwambia gari zake zimechomwa, wa followers wake wanatwangwa kutwangwa.
Kupewa chai.
Pale Kisii kusikikana ukisema Simba Arati unapelekwa kama za miraa.
Unaona venye goons wamefanyiwa mzee.
Goons wamepigwa kichapo Moto.
Gari imepigwa moto. Live live.
Live live.
Hii ni mbaya.
Hiyo ni mbaya manze. Kama kawaida, this is Safara Gathimiti na hapa ni ndani ya Kenya 360 News na tunasemaga we are always beyond the headlines na tuko na nani hapa?
Karuruma Report manze, pia mnaweza ingia hapo kwa YouTube yangu, make sure umesubscribe. Na make sure umeacha ma comments hapo hivi. Youth for youth, supportiane hapo hivi.
Kabisa.
Kabisa.